Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika kaunti ya Baringo Robinson Ndiwa amesema aliyeuawa ni mwanaume wa miaka 60 huku watu wawili akiwemo mtoto na mama wakipokea majeraha mbalimbali.
Waliweza kuua mtu mmoja wa miaka 60, wakajeruhi bibi yake na mtoto, but askari wetu wameanzisha uchunguzi kuweza kubaini ni kitu gani kilisababisha mpaka hiyo mauaji yakatendeka. Tumekuwa na operesheni ambaye ilikuwa inafanyika kwa hiyo area.
Mtoto huyo mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 8 alipigwa risasi na anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret, huku mamake akiuguza majeraha ya risasi katika hospitali ya kaunti ya Baringo.
Sisi tunaambia wale ambao wameumia pole, lakini swali letu kubwa ni kwa serikali. Watu wameumia kutoka 2007, uvamizi, watu wametolewa manyumba yao, watu wameibiwa, watu wameuawa, watu wamekuwa displaced. Tunauliza, watu wataumia mpaka lini?
Haya yanafanyika siku mbili tu baada ya mshirikishi wa serikali ya kitaifa katika eneo la Bonde la Ufa George Natembeya kusitisha operesheni ya msako dhidi ya wahuni hao kwa muda wa siku 30, ombi lililotolewa na wazee wa jamii ya Pokot katika juhudi za kusaka amani miongoni mwao.
Viongozi wa eneo hilo walisihi serikali iwape muda ya kuongea na watu wao waweze kurejesha bunduki. Serikali ilisikiza malilio yao na wakapewa muda wa mwezi mmoja.
Langu tu ni NPR warudishwe mapunduki. Ukiona watu wamekutani, kama ungekuwa na NPR wao, unajua NPR wako na advantage because wanajua terrains. NPR wanajua watu wao wako wapi. NPR wanajua ng'ombe yao iko wapi. Naomba tu hiyo policy au consideration ya kureview ile order yenye ilitolewa ndio NPR wanyang'anywe mapunduki iweze kurudishwa.
Nikiarifia TV Magharibi, mimi ni Mike Kagwa.
Mtoto anaenda kazi.